Niseme karibu sana wewe mwanamichezo mwenzangu na mfuatiliaji wa Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi mimi nitumie nafasi hii kukukumbusha tu usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hapo jana ligi kuu ya Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League iliweza kuendelea kwa mchezo wa kiporo mmoja kuweza kupigwa. Mnyama Simba alipokuwa kule mkoani Tabora akaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 na kujikusanyia alama tatu zote, na hivyo kuongeza kasi katika kupigania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara 2023-2024. Na kama tunavyofahamu ya kuwa mabao hayo ya klabu ya Simba yaliweza kufungwa na Jobe, Che Malone Fondoh, Sadio Kanouté pamoja na Freddy. Sasa achana na wachezaji hao wawili ambao nimeweza kukutajia hapo, Che Malone Fondoh pamoja na Sadio Kanouté, tuzungumzie wachezaji wawili ambao ni maingizo mapya katika kikosi hicho cha Simba. Namzungumzia Jobe pamoja na Freddy ambao nao pia walihusika katika magoli hao manne ambayo klabu ya Simba iliweza kuyafunga hapo jana huko mkoani Tabora. Sasa kumbuka tu ya kuwa wachezaji hao ni maingizo mapya katika kikosi hicho cha Simba ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Sasa baada ya mchezo huo kuweza kutamatika, kama tunavyomfahamu afisa habari wa kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally hajakosa la kusema kuhusiana na wachezaji hao wawili, lakini pia katika kuwazungumzia wachezaji hao wawili ameweza kutupa jiwe gizani kwa wapinzani wao ambao ni Young Africans kuhusiana na striker wao mpya ambao waliweza kumsajili, namzungumzia Joseph Guede. Naomba ninukuu kile ambacho ameweza kukiandika Ahmed Ally kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Paul Jobe kafunga, Freddy Michael kafunga. Ehe, nyie wenzetu mshambuliaji wenu wa gizani kama mnatorosha sukari ya magendo au bado anatafuta attachment na mashabiki? Mwisho wa kunukuu. Hilo ni dongo ambalo Ahmed Ally ameweza kulituma kwa wapinzani wao ambao ni Young Africans kuhusiana na striker wao mpya Joseph Guede ambaye mpaka hivi sasa hajafanikiwa kuweza kuzifumania nyavu licha ya kucheza michezo miwili dhidi ya Kagera Sugar pamoja na mchezo wa juzi dhidi ya Dodoma Jiji. Na hivyo basi mpaka hivi sasa hamna kiongozi yoyote wa klabu ya Young Africans ambaye ameweza kurespond kutokana na hiki ambacho ameweza kukiandika bwana Ahmed Ally. Kumbuka tu ya kuwa kituo kinachofuata kwa Simba Sports Club ni mchezo dhidi ya Azam FC ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Hii ni Wolves Sports Media. Niseme asante kwa time hii hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.